Bwana asifiwe. Walisema ni heri hafe. Kama wewe leo hii adui anavyopanga kwako, anavyokusagia meno usiku na mchana, natamani lazima akuue, na hata hivyo bado yupo anakufanyia, upo kwenye timing, anaendelea kukuwinda ili afanyeje? Akuue. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Mungu uliye naye ni Mungu ambaye sio dhalimu, ni Mungu anayekupenda, ni Mungu anayenipenda. Niwaambie tu ukweli watumishi wa Mungu, kwanza ujitambue kuwa wewe ni nani, alafu ukishajitambua kuwa wewe ni nani, alafu kwamba ukijua kwamba mimi kumbe hapa nilipo, mimi kwanza ni mtoto wa Mungu, mimi ni askari wa mbinguni, mimi ni masihi wa Bwana, mimi ni chanda cha Bwana, mimi ni kidole cha Bwana. Kumbe mimi kuta zangu ziko mbele ya Bwana daima, Bwana ananiangalia usiku na mchana. Kwa hiyo hakuna mchawi, hakuna kibwengo, hakuna kinyamkela kitakachofanikiwa chochote. Maana anasema chochote atakachokifanya watakachokifanya hawatafanikiwa, hamna cha silaha itakayofanikiwa kwako. Na nikwambie tu ukweli, shetani ni muongo na baba wa uongo. Kumbe nikajifunza nikagundua kwamba kumbe shetani ili anishambulie inabidi, yani mimi nikifungua milango ya kutenda dhambi, hapo nimefungulia mashambulizi na atanishambulia na atanipata. Lakini nisipotenda dhambi, nikakaa katika utakatifu, nikasema mimi na Yesu, Yesu na mimi, hata iweje sitendi dhambi ng'o. Kwa kukaa hapo adui hakuwezi. Hakuwezi. Nakwambia utamshinda tu, iwe mchana iwe usiku utamshinda. Kwa hiyo utaposimama utamshinda. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana ni mtakatifu na anajua wewe ni mtakatifu wake, na shetani kwa watakatifu hana neno, anafyata mkia. Ye vipi? Yaani wewe ni mtu bonge la jitu yani. Yaani ungejiona, yani Bwana angekuonyesha ulivyo. Wewe ni bonge la jitu, haupo hivyo ulivyo. Wewe sivyo ulivyo hivyo. Nakwambia ukitaka uamini hivyo, hebu ingia katika ulimwengu wa roho kwanza. Hebu piga picha kwanza. Alafu katika maombi, hebu jituni kwanza. Ingia rohoni kwanza. Alafu nenda sasa. Unaposema naenda, naenda kweli. Nakwambia unaona, unajiona mwenyewe unaenda na unawashughulikia, unaona kwa unawashughulikia. Wewe ni mtu mkubwa, shetani hapendi uombe. Ndio maana unaona wewe ukijisikia kuomba, unaona kausingizi na kauchovu uchovu. Najisikia niombe leo. Tena ulikuwa unadhamiria kwamba nasubiri muda ufike, nitaanza kupiga power. Nakwambia nitamwita mzee wa siku. Nakwambia shetani leo atanitambua. Ukifika ule muda, usingizi. Na majukumu yanaanzia hapo. Mama umevishika hata baba hatakuwa na mpango wako kwa mpango hata ukuvishikaga. Hata ulikuwa hata una huo mpango. Unajikuta tu mara umeshika hiki. Mara muda unaenda unajua, na Mungu ni mwaminifu, anaangalia muda uliosema kwamba muda wangu ukifika muda fulani, huo muda ndio unaanza maombi, Mungu anauangalia huo muda. Sasa shetani atakachokifanya ili afanikiwe sana, kwanza kukopesha na kaka muda. Bwana asifiwe. Akikukopesha kwenye haka muda tayari umeshakuwa sio mwaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo ukianza maombi ule muda ambao tofauti na uliopanga, ndio shetani anaenda kumwambia huyu mzee wa siku huyu usimsikilize. Huyu ukimsikiliza huyu wewe, huyu ni mali yangu, maana ni muongo kama mimi. Kwa nini? Kwa sababu kasema anaanza saa 6 kamili maombi. Sasa hizi saa 6 na robo. Sasa unamsikilizaje mtu wa namna ni muongo? Na Mungu ni mtu wa haki, atafanyaje sasa? Unamzuia Mungu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana adui anacheza sana na muda. Anagundua akikukamata kwenye muda hapo amekumaliza. Mungu anajali sana muda. Unachokipanga, unachozungumza mbele za Mungu, kuwa makini nacho sana kukitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoingia kwenye maombi, umwambie kabisa Mungu wa Mungu, unapofika muda fulani naanza maombi, zingatia hicho kitu muda fulani ulichokisema hapo. Alafu ukiingia kwenye maombi utaanza kuona connection. Nakwambia tu ukweli, utaanza kujiona ulikuwa huwezi kuomba muda mrefu, unajikuta unaondoka masafa marefu. Unajikuta tu unatamani yani usiku uingie. Unajua mimi inafika muda mwingine natamani usiku uingie haraka haraka. Sio natamani kwa sababu najisikia nina usingizi mwingi, no. Najisikia ni usiku ule muda uingie haraka haraka, ule muda niliopanga na Mungu wangu tukubaliana ili anikute nipo kwenye zamu yangu, na mimi naendelea kutiririka, naendelea kuwakamata hawa na kuwaweka magerezani, na kuwakamata hawa waliokamata ndugu zangu, sijui majirani zangu, na waponda, yeye na waharibu na wasambaratisha. Bwana, mambo yanatendeka kweli. Yanatendeka kweli, mtumishi wa Mungu. Nikwambie tu kweli, Mungu anakupenda. Wewe ni wa thamani kama ukisimama kwenye zamu yako, lakini usiposimama kwenye zamu yako mwenzangu, utakwama wewe. Shetani yupo kwa ajili ya kukwamisha usiende mbinguni, akukwamisha usione baraka zako, akukwamisha usione afya. Ukiwa huna afya, afya yako mgogoro, ndipo shetani anakuhubiria kwamba Mungu wako hakupendi.
Bwana kuacha na afya hivi mgogoro. Huyu Mungu kweli hakupendi. Kupitia huo udhaifu adui atatumia mahubiri kukuhubiria ili umchukie Mungu. Na ndivyo hata yule kijana akapandikizwa chuki. Shetani ana wajumbe wake Bwana. Wamepandikizwa chuki, wameenda maeneo fulani fulani, wakakuta maeneo yale kuna jeshi la watu watano watakatifu wa Mungu wanaomba maeneo ya Kenya, wanaomba kweli kweli, wanapambana kweli kweli, wanapanda kweli kweli. Wale jamaa kule walikokuwa wakaona moshi unawafuata, moshi unawafuata, wingu la kutosha. Ikaanza kutafutana. Baadaye wakasema tufuatie ule moshi na kuwaje? Kwanza uliweza kufika, ilishindikana. Kwa hiyo wakatawanyika pale wote wakakimbia. Kumbe ndani ya moshi kuna bomu. Yaani wewe unapoomba unaona ni simple simple, lakini kwa adui linakwenda kutua halitui kama unavyoliona.
Amina.
Kwa sababu na kuponda kwa jina la Yesu, na kuponda pale unaponda kweli, na yeye anaumia sema kwa sababu huoni, unaona kama unapiga upepo ngumi upepo tu, na kuponda mimi. Na kuponda. Unaona kama vipondeki, nakwambia vinapondeka. Vinapondeka mwana wa Mungu. Mimi nakwambia ukweli, vinapondeka. Hivyo kwa sababu hayo ndio maana Biblia inatuambia kwamba unaona kabisa wazi hata Hamani alikuwa tayari, Mordekai yupo kwenye hali mbaya, tayari aliandikiwa kufa, lakini pamoja na hayo kwa sababu alijua nafasi yake akaambia Mungu, hapana, ukutuleta huku ili tuje kufa, ulituleta huku Bwana kwa ajili tu ya ahadi ile kwamba tulikosea, tumekuja huku utumwani, baadaye turudi tena nyumbani tukiwa salama. Hiyo ndio ilikuwa lengo lako, sio lengo letu kwamba tuzidi kupotea, kwa nini tufie huku Bwana? Haiwezekani. Hii jamani, kasema haiwezekani. Nikwambie tu kweli, Mungu wa mbingu na nchi, huyu unayemtumikia wewe, ambaye wewe unafikiri kwamba Mungu wako dhaifu, Mungu wako sio dhaifu wewe. Huyu mzee wa siku sio dhaifu. Shetani mdhaifu sijawahi kuona. Hakuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiumba kika kikubwa zaidi ya Mungu, hamna duniani kote. Na hakuna nguvu, hamna nguvu yoyote iliyokuwa kubwa kumzidi Mungu, haipo. Maana nguvu ya Mungu ni nguvu ambayo haina kikomo, inapenya popote, anafanya popote jambo lolote sawa sawa wewe unavyotaka Mungu afanye. Kikubwa unaamini katika hicho unachokiomba. Hapa ndio wengi wanapopoteza baraka zao. Wanaomba vizuri na Mungu anasikia, anasema sasa hapa naenda kumpa mwanangu, naenda kumpa mwanangu, lakini mwisho wa siku adui anakuondolea tumaini. Upati tena wewe, hamna kitu. Usimuone umeomba afu unaona mambo yamezidi kuwa ya moto, mambo yamezidi kuharibika, si bora uache hata kuomba. Maana sisi washindi. Baada ya kugundua hilo, ndipo unakaa kwenye hiyo nafasi, unajiposition, alafu unaanza kusema kwamba kwa sababu ya hayo hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna vinamkela, hakuna mashetani, maana mimi ni mwana wa Mungu, hamna anayeweza kushindana na mimi. Atakayenikwamisha atakwama yeye, atakayeweza kuniletea madhara yatampata mwenyewe, maana Mungu niliye naye ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Ukimtumaini huyo, nakwambia utatoka tu. Hakuna kifungo chochote Bwana. Adui anataka kufunga usitoke, hayupo. Hiyo vipi? Hamna. Wewe ni mtoto wa Mungu. Jitambue mwana wa Mungu. Unajua muda mwingine Mungu tunamsikitisha. Mungu akituangalia sema hivi, wanangu hawaelewi, hawafahamu, hawasikii. Mbona mimi nina nguvu sana? Si waseme tu wao, wajaribu tu waone mimi nitakavyofanya. Lakini wewe mwenyewe huyo adui anakuja njia. Muda mwingine dhambi za siri. Kwenye dhambi Mungu hayupo. Mungu ni mtakatifu. Ishi maisha matakatifu. Ukifanya hivyo popote utakapokuwa, Bwana atawatambulisha watu kwako kwamba huyu ni mwanangu. Hamna, kuna dhambi ndogo na kubwa. Nani kakwambia? Aliyekwambia kuna dhambi ndogo na kubwa nani? Wewe una vipimo vya dhambi kubwa na ndogo? Eti jamani, hivi anayesengenya anaenda mbinguni? Atuambizanage si ndogo hiyo. Yule kazini huyu kasengenya. Kwa hiyo huyo aliyesengenya anaenda mbinguni. Aliyezini haendi. Si ndio mna vipimo vyenu hivyo? Sasa pimeni sana. Nikwambie tu dhambi ni dhambi. Dhambi ni uasi. Jambo lolote ambalo ni jema, Biblia inasema mtu anayeona hili jambo ni jema afu asilitende, kwa mtu huyo ni dhambi. Dhambi ni uasi. Ukijitambua kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu, lazima uingie darasani. Maanake kwenye ibada unakuwepo, kwenye semina upo, mambo yote yanayohusu Mungu upo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inazungumza wazi kwenye Waebrania 10:25 kwamba msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kwa hiyo lazima uwepo kanisani. Lakini haujaja kanisani, umekaa tu nyumbani unaangalia sijui nini. Season hapo wewe umenisaidia.
Unaangalia season, kipande hiki kinafuatia kizuri. Sasa kipande kizuri kuliko Yesu na wewe. Lakini kweli kifuatia ni kweli kipande kizuri kuliko Yesu. Sema umekaa umeacha kwenda ibadani. Unamalizia kipande. Na kitakuwa kipande kweli mwenzangu. Kitoka hapo na kipande hicho, lazima uondoke na kipande. Hicho kipande kitakutesa mtumishi wa Mungu. Acha hizo habari. Kama ni kunyumba ya Mungu njoo. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, sema wewe unajifunza. Unajifunzia wapi mbinu? Adui huwezi kumshinda bila mbinu. Umejifungia tu ndani naye anakufundisha. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa anatumia watu, anatumia miti. Anatumia miti. Sasa anatumia watumishi wa Mungu. Tumekuletea mbinu kwamba ukifanya dhambi umefungua milango ya adui kukushughulikia. Dumu kwenye maombi, soma neno la Mungu. Ukifanya hivyo vitu, Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 18 anasema wazi kabisa kwamba kwa kuwa nimejawa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Sasa neno la Mungu alipo, Roho Mtakatifu anakuhimiza nini jamani? Ndio hapo adui sasa anaanza kutumia hiyo nafasi. Anakuletea mambo yaliyotokea kwenye mtaa wa pili kule. Ulimuona yule? Wamepigana wewe, wamechambana. Wewe mtumishi unaweza kutafanya kuchambana kwao, wewe kuna kuhusu nini? Wewe si wa mbinguni, wewe mambo ya dunia hii. Ya dunia hii achana nayo. Waliochambana achana nao, walipita vigodoro achana nao, mimi havinihusu. Yaani Mungu yule alichokifanya ametuweka katikati ya bahari iliyochafuka, lakini anataka sisi tuishi kama wasafi.
Amina.
Hataki tuishi kama watu sawa sawa na wao wanavyoishi. Haya yatuhusu. Lakini mtumishi wa Mungu leo anawaka tamaa ya kukoropa, kupigana, kupigana, anasema mimi yeye alikuwa anijui tu. Ananijua mimi nilikotokea. Sasa angekujua nilikotokea afu itamsaidia nini? Wewe si wa Yesu wewe. Wa Yesu hapo hivi. Watu tuna sura mbili mbili. Kanisani kuna sura nyingine, hii hata mchungaji akiangalia ataisoma. Nyumbani kuna sura nyingine. Tuache hizi tabia. Ndio maana mara nyingi muda mwingine huwa napenda kuwatembelea watu na kufanya surprise nyumbani mwao. Napokuwa na wife hatuendi. Au niko na vijana hao wanaenda mwenyewe. Nyumbani kwao nitawajua, nitajua tabia yako tu, wanakuita nani? Nitajua. Si majirani waliokuzunguka. Wewe unaficha uokovu kama bangi, tutakujua. Na mbinguni uendi. Uendi ndio. Sasa kama hata wasiokoka watu wakasema uendi mbinguni, wewe unafikiri nini? Sasa wewe utaenda wewe? Huendi, wenye tabia hizo hawaendi. Acha tukusome vizuri. Ukija nyumba, tukija nyumbani kwako huo unasomeka. Waseme unamtafuta okay, mtumishi wa Mungu mmoja dada fulani hivi. Huyo huyo. Huyo ndio mtumishi wa Mungu nimfuata. Hata kama sio yeye, sio huyu. Ila nijua mnani. Tukaenda maeneo mengine kushuhudia, watu wasema, mtumishi na huyu kaokoka. Nikamwambia maswali gani ya kuokoka sio swala la mtu binafsi. Sasa unajua mimi vipi? Wewe si muona hapo tupo tumekuja kutangaza injili. Na mimi nitaokoka. Sasa si uokoke. Sasa hujajua tu mchungaji. Nini? Huyo binti. Haya. Ha? Ana sura mbili bwana. Mimi huku nasema hapa sasa nina bonge la jitu hapa. Likitulia hapa, likileta mambo ya bariki ya karoba, yani Roho Mtakatifu anashuka mwenyewe. Likitoka huko kabadilika. Jamani, tusiishi hivyo sisi watoto wa Mungu. Hatujui Yesu anakuja wakati gani. Kufumba na kufumbua Yesu atakuja. Tusiwe na uokovu wa kuigiza. Tuishi maisha yetu halisi ya kwenda mbinguni kweli. Tunaposema sisi ni watoto wa Mungu, hata watu wakituona waseme sisi ni watoto wa Mungu kweli.
Amen.
Unajimilikisha vitu vingine ambavyo sio vya kwako, unasema vya kwangu. Sasa ugonjwa wako tangu lini wewe unamiliki ugonjwa? Si uache basi ukae mbona tusupport kuombe. Si ugonjwa wako? Kaa nao. Sasa tusupport sisi ndio tuanze kuomba kwa watu tunalia. Kisa nini? Wewe umesema ugonjwa wako. Acha kusema ugonjwa wangu. Sema hapana, ugonjwa sio sehemu yangu kwangu. Mimi sio mtu wa kuumwa umwa. Hapana, Yesu ni yeye mwenyewe ni tabibu, Yesu ni daktari, Yesu ni uzima. Kwa nini mimi niendelee kuumwa? Pambana huo ugonjwa, nakwambia utaondoka. Huo ugonjwa utatimua mbio, utaondoka.
Amen.
Sasa hata uombe mtumishi umekaa fandi. Umeombea huku, umeombewa na watumishi, ukifika nyumbani. Leo kahubiri kweli. Kahubiri. Kasema sema pale. Adui anakujanjia usiingie kwenye utendaji.
Ndio.
Unaishia hapo. Umeburudika, umefurahi, umemtukuza Bwana. Ila adui anakusubiria nyumbani.
Anakusubiri nyumbani. Bwana Yesu atusaidie.